Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Umebeba vitu sahihi. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi, na huo wakati umebeba vitu sahihi. Kama ni marafiki, wamebebwa na wakati sahihi. Kama ni utajiri, umebebwa na vitu na wakati sahihi. Kama ni chochote unachokitamani ukifikia kwenye maisha yako, kile chochote unachokitamani kipo kwenye wakati sahihi. Na wakati sahihi ni wakati ambao tunahitaji kuwa makini nao sana. Kuna vitu ambavyo unahitaji kuwa navyo wakati ambao unakuwa unasubiri wakati sahihi wa Mungu utimie kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza, mfanye Mungu awe namba moja kwako. Msikilize yeye peke yake, wala usisikize wanadamu. Jifunze kumsikiliza Mungu. Kwenye wakati ambao mwanadamu anakuwa kwenye kipindi kigumu cha kuingojea saa ya Mungu itimie kwenye maisha yake, wakati wa Mungu utimie kwenye maisha yake, ni kipindi ambacho mwanadamu huwa anaweza kukutana na vitu vingi sana na maneno mengi sana na vitu vya ajabu ajabu, vitu vingi sana, lakini unahitaji kumtegemea Mungu wakati huo. Umtegemee Mungu peke yake, umwamini yeye peke yake, uamini neno lake peke yake. Kuna wakati mwingine si kila neno unaloambiwa na mwanadamu ni neno sahihi linaweza kufikisha mahali sahihi. Maneno mengi ya wanadamu si maneno sahihi na si yale ya kuweza kufikisha mahali sahihi. Na ndio maana kuna wakati mwingine Mungu amesisitiza sana kwa habari ya sisi kumtegemea yeye katika kila eneo. Kuna wakati mwingine toa mpaka laana kwa sababu ya kuwategemea wanadamu. Kwa kitabu cha Yeremia sura ile ya 17 mstari wa 5 anasema, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Maana mtu huyo atakuwa kama fukara nyikani, atakaa katika nchi ya ukame, nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Kunayo laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati sahihi ni wakati wa Mungu, si wakati wa mwanadamu. Wakati unapokuwa unasubiri jibu lako kutoka kwa Mungu, Mungu anahitaji usitafute njia nyingine ya kulisubiri jibu lako. Usitafute njia nyingine. Watu wengi kwenye hii dunia wamejaa wakiona ni kama amemuomba Mungu akaona amekawia kuja, amekawia kujibu maombi yao, kutafuta mibadala. Hakuna kitu Mungu anakichukia na hakipendi kwa mwanadamu kukiona ni kama ile tabia ya kujiongeza. Yaani mwanadamu ameona Mungu hawezi, anaona sasa naweza kujiongeza, naweza kutafuta mganga, naweza kutafuta mtu ambaye atasimama na mimi katika hili. Hawa ni watu Mungu anawachukia kweli kweli. Yaani anawachukia, anawachukia kuliko chochote. Lakini mngojee Bwana, msubiri yeye, msikilize yeye. Usiwe mpumbavu kwenye maisha yako wakati unangoja ahadi ya Mungu itimie kwenye maisha yako. Ahadi ya Mungu ni tofauti na ahadi za wanadamu. Nilikuwa nasoma kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 55. Ilikuwa ni 55. Nilikuwa nasoma maandiko yale yanavyoongea, Mungu anachosema pale. Asema neno lake yeye si kama la wanadamu. Mawazo yake yeye si kama ya wanadamu. Mawazo yake yako juu sana kuliko mawazo ya wanadamu. Njia zake zi juu sana kuliko njia za wanadamu. Mungu akiahidi kitu anatenda. Yaani yeye huwaga hana ahadi za kujipinga. Mwanadamu, kawaida ya wanadamu wengi wao wamebeba ahadi za kujipinga. Anaweza kukuahidi kitu leo na kesho asitimize, lakini Mungu wa mbinguni ahadi yake ni ya milele na milele. Akikuahidi jambo ni lazima alitimize tu. Asema ndivyo atakavyokuwa maneno yatokayo kinywani mwake yeye, hayatamrudia bure, isipokuwa yatatimiza mapenzi yake na kufanikiwa katika yale aliyoyatuma Mungu. Mungu amelituma neno lake kama mvua. Kama ambavyo mnavyojua mvua ikinyesha huwa hainyeshi tu tone likashuka pale kwenye ardhi bure. Kila tone linaloshuka kwenye ile ardhi huwa halirudi juu, ni mpaka limeichipusha ile ardhi, imeiotesha majani au mmea, ndipo utaona sasa haya ni matokeo. Neno la Mungu ni matokeo neno la Mungu. Neno la Mungu anasema kwamba ni mfano wa manyunyu ya mvua, ni mfano wa matone ya mvua, halirudi bure, Katika yale ambayo lilitumwa litende, litimize. Kwa hiyo wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Watu wameshindwa kuvumilia kusubiri wakati sahihi, wameshindwa kusubiri wakati sahihi. Wamekuwa ni watu wepesi kudanganywa, wameshindwa kusubiri wakati sahihi. Mtu anakuja anakuambia, wewe utakaa mpaka lini? Wewe utasubiri mpaka lini? Utasubiri. Sisi wenzio kuna mahali tunapitiaga, tuna shortcut yetu ambayo tunaweza kupitia, ambapo kwa shortcut hiyo imetoa wengi, imesaidia wengi, imevusha wengi. Naye anaamini. Biblia inasema mjinga huamini kila neno, bali wenye busara huangalia sana jinsi waendavyo. Huangalia sana. Mjinga anaamini kila analoambiwa. Akiambiwa mmeo malaya, si anaamini. Akiambiwa mkeo malaya, anaamini. Si ni mjinga? Hii ndiyo tabia ya mjinga. Mjinga huamini kila neno. Unahitaji kuwa mtu ambaye utasubiri wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ukiusubiri wakati wa Mungu kwenye maisha yako, ule wakati unakuja na vitu sahihi. Kama ni marafiki, wakati huo umebeba marafiki sahihi. Utaona kwenye kitabu cha Nabii Isaya sura ya 43 pale mstari wa 4, neno la Mungu linasema ya kwamba, neno la Mungu linasema kwamba kwa sababu umekuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimika. Ni mtu gani mwenye sifa gani ambaye Mungu anamuona kuwa ni mtu wa thamani? Ni yule mtu ambaye huungoja wakati wa Bwana akiwa katika hali ya kuvumilia, huungoja wakati wa Bwana akiwa katika hali ya kutokata tamaa, huungoja wakati wa Bwana akiwa katika hali ya kumwamini sana huyo Bwana ambaye anakuja na wakati wake sahihi. Huyu ni mtu ambaye Mungu hapa kwa Isaya anamuita mtu wa kuheshimika. Sasa kwa sababu kwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimika, nami nikakupenda, kwa sababu hiyo nitainua watu kwa ajili yako na nitatoa kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Hao watu ambao Mungu anakuahidi pale atakuinulia, si watu tu ili mradi watu, ni watu sahihi, waliobeba vitu sahihi, waliobeba majibu ya maombi yako sahihi. Ni watu ambao ni sahihi wewe kuwa nao kwenye hii dunia. Si kila mtu ni sahihi wewe kuwa naye. Ni sawa kuwa na wewe, kuwa ni sawa wewe kuishi naye, kufanya urafiki naye. Watu wengine si watu sahihi kwako, watakusababishia matatizo. Kuna wengine ni miba kwenye maisha yako, kuna wengine ni miba kwenye uchumi wako. Si kila umuonaye kwenye hii dunia anaweza kuwa mtu sahihi kuwa na wewe, kuwa karibu na wewe. Wengine si watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana utamuona Ibrahimu ameambiwa na Mungu, ondoka wewe na mke wako katika nchi hii, nenda katika nchi ile ya ugenini, toka kwenye nchi ya baba yako na mama yako na jamaa zako, wewe na mke wako tu, nenda katika nchi nyingine ya ugenini. Ibrahimu akaondoka yeye na mke wake, akajisahau, akabeba na mtu ambaye hakuagizwa kuondoka naye, hakuagizwa kwenda naye, akambeba Lutu. Wameenda, wamefika pale mahali Mungu alikuwa amemwelekeza Ibrahimu. Anashangaa Ibrahimu toka amefika pale, ni mambo ya ajabu inatokea. Mara wafanyakazi wa Lutu na wa Ibrahimu wanauana, wanachinjana kile topo leo, wakigombaniana wanyama, wanauana. Ibrahimu akaenda mbele za Mungu akiomba, Bwana, inakuwaje sasa katika nchi ambayo uliniahidi mimi kwamba nikija nitakutana na mema ya nchi, nitakutana na baraka, nitakutana na mambo makubwa ya baraka na furaha kwangu. Mbona ninashuhudia misiba, mbona ninashuhudia matatizo, mbona ninashuhudia magonjwa, mbona ninashuhudia watu wakiuana, mbona ninashuhudia makaburi? E Bwana. Mungu akamwambia, ulikosea, nilikwambia ondoka wewe na mke wako tu, wewe umebeba na mtu ambaye sikukuagiza uende nao. Kuna wakati mwingine unaona mambo yako ni kama hayaendi, ni kwa sababu umebebelea watu wasio sahihi kwenye maisha yako, umebebelea watu ambao hukustahili kutembea nao. Kuna watu kwenye maisha yako hustahili kuwa nao, hustahili kutembea nao, Kuweka urafiki nao, hustahili kuwaweka karibu na maisha yako. Ukiwaweka karibu na maisha yako, lazima ushuhudie msiba, lazima ushuhudie mabalaa, lazima ushuhudie anguko, lazima ushuhudie hali ya kutoendelea kimaisha. Utabaki kuwa yule yule. Lazima ushuhudie magomvi, lazima ushuhudie laana, lazima ushuhudie vitu vya ajabu sana kwenye maisha yako. Kuna watu wengine waangalie, waache. Mtu sahihi ni mtu wa namna gani? Mtu sahihi ni mtu ambaye anaweza kusimama na wewe kwenye vipindi vyote. Kipindi cha jua yuko na wewe, kipindi cha mvua yuko na wewe. Na maanisha kipindi cha shida yuko na wewe, kipindi cha machozi yuko na wewe, kipindi ambacho ndoa yako iko hatarini kuvunjika atasimama kusaidie ili irudi ndoa yako irudi kwenye hali ya kawaida. Si yule ambaye anakuletea maneno ya unafiki kuchonganisha uvunje ndoa yako, kuchonganisha uharibu mahusiano yako. Huyu ni mtu ambaye si mtu sahihi, si mtu wa kumweka karibu na maisha yako. Huyo mtu anafanya kazi mahali pamoja, ofisi moja na ibilisi shetani. Kwa ukikaa karibu na watu kama hao, watu ambao wanakuletea vimaneno vya ajabu ajabu, hawa ni watu hawa ni sawa na kukaa karibu na shetani. Hawastahili kuwa karibu na wewe. Mtu ambaye hata tu hajawahi kuwa na wazo lolote la kukushauri kuhusu uchumi, la kukushauri kuhusu kuendelea mbele. Umechoka, unalo jambo ambalo limekuchosha, linakukatisha tamaa, unalo jambo ambalo limekuwa ni zito sana kwako, huliwezi. Unapomshirikisha hakutii moyo, hakwambii endelea, hakwambii vumilia, hakwambii endelea, yuko Mungu atakusaidia. Ana zaidi anakuletea maneno ya kukatisha tamaa, maneno ya kufanya uchoke zaidi, maneno ya kufanya uanguke. Huyo mtu ni shetani. Kama uko karibu naye, basi uko karibu na shetani. Wakati sahihi wa Mungu unahitaji kukaa hata peke yako. Ukiona marafiki hawaonekani, heri ukae peke yako ili wakati sahihi wa Mungu utimie kwenye maisha yako. Ni heri kuwa peke yako, ni heri kuwa wawili, ni heri kuwa peke yako kuliko kubebelea watu huku na kule wasiofaa, wasio sahihi katika maisha yako. Kwenye dunia kuna watu wengine nilikuwa nawashuhudia, nilikuwa nahubiri mahali nikasema kwamba kwenye dunia kuna watu na majitu. Watu ni wale wanayohofu ya Mungu. Mungu ana akili sana. Aliposema katika neno lake ya kwamba mwanangu, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu haikosi ataumia. Wapumbavu ni watu wa namna gani? Wapumbavu ni mtu ambaye kwanza haamini kama kuna Mungu, na kama naamini utaona kama kwa sababu ishara ya mtu anayeamini kuna Mungu utamwona ni mpenzi wa ibada, ni mtu wa kumwabudu Mungu, ni mtu wa kusali. Huyu ni mtu anayemwamini Mungu. Mtu asiyemwamini Mungu maisha yake ni yake, hana ibada, hana chochote kinachoitwaga ibada kwenye maisha yake. Hii ni dalili ya mpumbavu. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi ya 14 mstari wa kwanza, asema wapumbavu wamesema moyoni mwao hakuna Mungu. Wameoza, wameharibika, wametenda mabaya, hakuna tendaye jema raha hata mmoja. Usishikamane na wapumbavu, enenda pamoja na wenye hekima, nao utakuwa na hekima. Tafuta mtu mwenye akili, mwenye maono ya mbele kama wewe, mwenye ndoto kama wewe. Ukitembea na mtu aliyeua ndoto yako pia itakufa. Kuna watu walishaua ndoto zao, kuna watu ndoto zao ziko hai, zimeshakufa kitambo. Ukitembea na watu kama hao, ndoto yako inakufa kama walivyo. Njia ile ile waliotumia kuua ndoto yao, ndio watakayotumia njia hiyo hiyo kuua ndoto yako. Watu sahihi ni watu wanalinda ndoto zao. Watu sahihi ni watu wamejikita kwenye mambo ya Mungu. Watu sahihi ni wale ambao tukimwomba ushauri anaingia kwenye maandiko aangalie hekima ya Mungu inasema nini. Hekima ya Mungu ndio hekima. Biblia inasema hekima ya kibinadamu ni upumbavu mtupu. Hekima ya kibinadamu ya kidunia hii ni upumbavu, ni upuuzi, bali hekima ya Mungu ndiyo hekima sahihi. Hekima ya Mungu ndiyo hekima sahihi.
Mwenye hekima, rafiki mwenye hekima sana sahihi kuwa nayo kwenye maisha yako. Ukimwomba ushauri juu ya jambo lolote, asema tuangalie hekima ya Mungu inasema nini. Na katika mashauri yake yote lazima aingie kwenye neno la Mungu, lazima aingie kwenye neno la Mungu. Madhara ya kutembea na watu wasiokuwa na Mungu, madhara ya kutembea na watu wasiokuwa na Mungu. Tegemea anachokila kutoka kwa baba yake Shetani ndicho atakachokulisha. Anachopokea kutoka kwa baba yake Ibilisi ndicho atakachokulisha. Anachopokea ndicho atakachokupa. Lakini faida ya kutembea na watu wenye Mungu ndani yao, anachopokea kutoka kwa Mungu wake wa mbinguni ndicho atakachokusaidia, ndicho atakachokupa. Kama ni baraka, ndicho atakachoshare na wewe. Kama ni wazo zuri, ndilo atakaloshare na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kusikia kwenye neno la Mungu panasema watu wameshindwa kutafakari neno, kutafsiri neno la Mungu kwa kina. Neno la Mungu linasema kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Sasa nisikilize, si kila anayejiita mtumaini anamtumaini Bwana. Kuna watu ni wachawi. Ukiwauliza kwa habari ya mambo ya Mungu, wanakuambia wanaye Mungu, wanamtumaini Mungu. Lakini usikurupuke tu kuwaamini kwa sababu amesema wanamwamini Mungu. Kuna watu wanamwamini Mungu, Mungu ambaye wewe huna. Wanaye Mungu mwingine, wanao miungu mingine, wanao kamungu kengine kasikofanana na Mungu wako wa mbinguni. Ndio maana utasikia Yesu anasema ya kwamba si kila aniitaye Bwana Bwana atarithi ufalme wa Mungu. Wengine wana mabwana zao wanawaitaga, wewe unafikiri ni Bwana yule wa mbinguni. Wana miungu yao wanaitajaga, wewe unafikiri ni Mungu yule wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Yesu alisema hawa nao mtawatambua kwa matunda yao. Mtawatambua kwa matunda yao. Huyu anayesema Bwana, huyu anayesema nina Mungu, mwangalie kwenye matendo yake, mwangalie kwenye ushauri wake, mwangalie kwenye maneno yake. Ukija gundua kwenye kinywa chake amebeba unafiki mwingi, uchonganishi mwingi, yule mtu hafai. Yule mtu yuko kwenye mikono ya shetani. Yule mtu yuko kwenye mikono ya Ibilisi. Uhitaji kukaa karibu na yeye, atavunja, taharibu kila kitu kwenye maisha yako. Hastahili kuwa karibu na wewe. Watu wa namna hiyo wanakuwaga watu wamelaaniwa. Ukitembea na mwenye laana lazima upate laana. Ukitembea na mbarikiwa lazima ubarikiwe. Yes. Ukitembea na mwizi lazima uwe mwizi. Ukitembea na mzinzi mzinzi lazima uwe mzinzi mzinzi. Ukitembea na kahaba lazima uwe kahaba. Ukitembea na mwasherati lazima uwe mwasherati. Ukitembea na mtu anayetembeaga na ndugu zake, anayezini na ndugu zake, lazima na wewe uwe kama yeye. Kataa marafiki wasiofaa kwenye msimu huu. Kataa marafiki wasiokuwa na faida kwenye msimu huu. Huu ni msimu ambao unahitaji kumwomba Mungu. Mwambie Mungu, ninakusihi, nipe watu sahihi, nipe watu sahihi nitakaotembea nao, wale ambao sitajutia, wale ambao watachangia kuharibikiwa kwangu, wale watakaochangia kuendelea kwangu, wale watakaochangia kusonga mbele kwangu, wale watakaochangia mimi kupiga hatua, wale watakaochangia mawazo mema juu ya maisha yangu, na si yale ambayo yanakuletea vitu vya ajabu vya kurudisha nyuma. Watu wengi wamefeli kwenye maisha ni kwa sababu ya aina ya marafiki waliowabebelea. Watu wengi wameshindwa kuendelea ni kwa sababu ya aina ya watu waliowabebelea huku na kule. Wameshindwa kuendelea mbele kwa sababu ya aina ya majitu waliowabebelea. Kuna watu ni mzigo kwenye maisha yako. Ni lazima watue ndio utaona mambo yako yanaenda. Lazima watue ndio utaona unafanikiwa. Lazima watue ndio utaona unasonga mbele. Vinginevyo dunia hii utakuja iona ngumu ngumu, umebaki peke yako.